Niuweza TV, sauti ya nabii ni uweza wa Mungu.
Mitume. Nitasoma sura, nitaanzia sura ya 20 na some Baba Vai nisomee pale kuanzia mstari wa kwanza. Kuna kitu nikipate kutoka katikati ya maandiko matakatifu haya.
Nasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20.
Ndio.
Kuanzia mstari wa kwanza.
Nisomee.
Kishindo kile kilipokoma,
Kishindo kile kilipokoma,
Paulo akatuma kuwaita wanafunzi akawaonya.
Paulo akatuma kuwaita wanafunzi akawaonya.
Akaagana nao.
Akaagana nao.
Kisha akaondoka aende zake mpaka Makedonia.
Ndio.
Naye akiisha kupita pande zile za kuwafariji naye akiisha kupita pande zile na kuwafariji kwa maneno mengi, akafika Uyahudi.
Akafika Uyahudi.
Alipokwisha kukaa huko miezi mitatu, Na Wayahudi kumfanyia.
Ndio. Mstari wa ngapi huo?
Mstari wa 4, wa 3. Yani alipokwisha kukaa huko miezi mitatu, na Wayahudi kumfanyia vitimbwi, alipotaka kwenda Shamu kwa njia ya bahari, basi akaazimu kurejea kwa njia ya Makedonia. Watu hawa wakafuatana naye.
Ndio.
Sopatro Mberoya mwana wa Piro na Aristarko na Sekundo watu wa Thesalonike, na Gayo mtu wa Derbe, na Timotheo na Tikiko na Trofimo watu wa Asia.
Ndio. Ndio.
Ila watu hao wamekwisha kutangulia, wakamngojea Troa. Sisi tukatweka baada ya siku za mikate isiyotiwa chachu, tukatoka Filipi tukawafikia Troa. Safari ya siku 5, tukakaa huko siku 7. Hata siku ya kwanza ya juma tulipokuwa tumekutana ili kumega mkate, Paulo akawahutubu akiazimu kusafiri siku ya pili yake. Naye akafuliza maneno yake hata usiku wa manane. Palikuwa na taa nyingi katika ghorofa ile tulipokuwa tumekusanyika. Kijana mmoja jina lake Eutiko alikuwa ameketi dirishani, akalemewa na usingizi sana. Hata Paulo alipoendelea sana kuhubiri, akazidiwa na usingizi wake, akaanguka toka ghorofa ya 3, akainuliwa amekwisha kufa. Paulo akashuka, akamwangukia, akamkumbatia, akasema, msifanye ghasia, maana uzima wake ungalimo ndani yake. Akapanda juu tena, akamega mkate, akala, akazidi kuongea nao hata alfajiri, ndipo akaenda zake. Wakamletea yule kijana yu mzima, wakafarijika faraja kubwa sana.
Lakini sisi tukatangulia kwenda merikebuni, tukakabiri kwenda Aso, tukikusudia kumpata Paulo huko, kwa maana ndivyo alivyoagiza yeye mwenyewe. Aliazimu kwenda kwa miguu. Alipotufikia huko Aso, tukampakia, kisha tukafika Mitilene, tukatweka, tukatoka huko, na siku ya pili tukafika mahali panapo kabili Kio. Siku ya tatu tukawasili Samo, tukakaa Tirokilio. Siku ya nne tukafika Mileto, kwa sababu Paulo amekusudia kupita Efeso merikebuni, asije akawiwa katika Asia, kwa maana alikuwa na haraka akitaka kuwahi Yerusalemu. Akatuma watu kwenda Efeso, akawaita wazee wa kanisa. Walipofika kwake akawaambia, ninyi wenyewe mnajua tangu siku ya kwanza nilipokanyaga hapa Asia, jinsi nilivyokuwa kwenu wakati wote, nikimtumikia Bwana kwa unyenyekevu wote na kwa machozi na majaribu yaliyonipata kwa hila za Wayahudi. Mstari wa 20.
Ndio.
Ya kuwa sikujiepusha katika kuwatangazia neno lolote liwezalo kuwafaa, bali niliwafundisha waziwazi na nyumba kwa nyumba, nikiwashuhudia Wayahudi na Wayunani wamtubie Mungu na kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Nisiyajue mambo yatakayonikuta huko, isipokuwa Roho Mtakatifu mji kwa mji hunishuhudia akisema ya kwamba vifungo na dhiki vyaningojea, lakini siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu kama kuumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyoipokea kwa Bwana ya Mungu. Na sasa tazameni, mimi najua ya kuwa ninyi nyote niliowahubiria ufalme wa Mungu, nikienda huko na huko, hamtaniona uso tena. Kwa hiyo nawashuhudia wote siku hii ya leo ya kuwa mimi sina hatia kwa damu ya watu ya mtu awaye yote, kwa maana sikujiepusha na kuwahubiria habari ya kusudi lote la Mungu.
Ndio.
Jizuieni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotofu, wawavute hao wanafunzi wawaandamie wao. Kwa hiyo kesheni mkiomba, kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka mitatu usiku na mchana sikuacha kumwonya kila mtu kwa machozi. Basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi Ya mtu. Ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami. Katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Alipokwisha kunena hayo, akapiga magoti akaomba pamoja nao wote. Wakalia sana wote, wakamwangukia Paulo shingoni, wakambusu busu, wakihuzunika zaidi kwa sababu ya neno lile alilosema ya kwamba hawatamuona uso tena. Wakamsindikiza hata merikebuni.
Yatosha. Hebu mpigie Bwana makofi. Jamani, piga makofi kabisa, mikono yako iwe na sababu. Huwezi kupiga makofi, una shida gani? Paulo mtumishi wa Mungu, sema amen. Kabla ya Paulo kuwa mtumishi, tuliza vyombo, sema amen. Kabla ya Paulo kuwa mtumishi wa Mungu, Biblia inasema Paulo alikuwa mtu mbaya, mbaya sana. Na sehemu ya ubaya ni kwamba aliwaua watu wa Mungu. Yeye hakudili hata na watu wanaokwenda kwa waganga wa kienyeji, wapiga ramli. Paulo alidili na watu wa Mungu wanaokwenda kumwabudu Mungu. Na akipewa barua na wakuu wa dini kwenda kutekeleza hizo kazi. Sema amen. Sema amen. Paulo akipewa barua ya kwenda kutekeleza hizo kazi, na watu walimwogopa Paulo. Watu wa Mungu walipomwona Paulo walihofu. Hata leo ukimwona mtu anaua watu, ukimwona peke yako anapita, mnakutana uchochoroni, na unafahamu huyu bwana ana sifa za kuua watu, na huenda ulishashuhudia akiua hata wawili au watatu, na ghafla mkakutana naye kwenye uchocho fulani hivi, na ukageuka nyuma, hauoni mtu anakufuata, ni wewe pamoja na yeye. Kinachofuatia ni nini? Mbona mnijibu wapendwa? Yaani hata kama haunaga mbio utakopa, utakuja kulipa baadaye. Sema amen. Hata kama kwenye riadha ulikuwaga wa mwisho, sasa wakati huo ndio utajua kwamba namba moja inakujaje. Sema amen. Na hata Paulo alipookoka, kwa sababu siri ya kuokoka kwa Paulo ilikuwa ni ya kwake na Kristo tu peke yake. Sema amina. Paulo akiwa amepewa barua na kwenda Dameski kutekeleza kazi hizo, ndipo Mungu alimtokea Paulo, akaanguka chini kifudifudi na sauti ikaongea naye ikimwambia Paulo, Sauli, wakati huo anaitwa Sauli, kwambia Sauli, kwa nini unaniuzi? Sauli anauliza, we ni nani ambaye mimi nakuuzi? Akaambiwa, mimi ni Yesu ambaye unaniuzi. Sasa kutoka kwenye hali hiyo, Sauli akapewa majukumu mengine. Na emfikiria ni kitu gani kilikuwa na, yani kulikuwa na nguvu ya aina gani ambayo iligeuza nia ya Paulo saa ile ile. Acha leo unakwenda kuwashuhudia mtu hata sio mwizi, hata sio mwehu, hata sio mchawi, hana vitu vizito ambavyo amefanya, unakwenda kumshuhudia na kwambia ngoja nikajifikirie, kana kwamba mnaenda kufanya biashara.
Sema amina. Anakwambia ndio nimeshajifikiria kwamba inawezekana au haitawezekana. Na mwingine anasema mpaka nimuulize kwanza, kama atanikubalia ndio nakuja. Sema amina. Sauli alipokutana na hiyo oda ya Mungu, Yesu Kristo amemtokea sauti iliyojaa mamlaka na uweza. Alipoisikia tu ile nia ya mauaji na uasi, aliiacha chini akanyanyuka Sauli mpya. Alafu nikwambie, sitaki leo piga makofi zaidi ya jana. Piga makofi zaidi ya Jumapili iliyopita. Sema amina. Alipoinuka hakuinuka Sauli yule. Nakumbuka Sauli alikuwa haendi kufanya mauaji akiwa peke yake. Alikuwa na watu. Yeye kama mkuu wa kikosi anaongoza jeshi kwenda kutekeleza maagizo. Unaweza kusema amen? Kwa Sauli alipoanguka chini pa, alipoinuka hakuinuka akiwa Sauli yule. Aliinuka Sauli amebadilika, upya umemwijia. Yale maufahamu ya mauaji na ile roho ya ukaidi ya uuaji. Unajua kuua ni roho ngumu sana. Kuna watu hata mko hapa ukiona tu damu ya mtu, kuna wengine hata damu ya kuku anaiogopa. Uongo? Yaani kuiona damu, kuna watu wana ujasiri. Yani umeona kama wiki iliyopita tukio lililotokea, yule mwalimu mume wake amemkata nini? Mkono. Ni ujasiri, si ni mapepo. Ondoa kiburi na mambo ya kujivuna. Ondoa, yani mwambie Mungu nisaidie niondoe kiburi na kujivuna. Yaani unaweza kufikiri uko na mke au uko na mume, kumbe kuna roho inaota ndani bila wewe kujua. Ile roho ikija kukomaa ndio hii. Yaani hata kama mke wako ungesikia sijui ametoka guest sijui wapi. Tena maneno ya kuambiwa, wewe unaambiwa sijui ametoka guest sijui toka mtu anaenda kuua. Maroho, sema amen. Kwa hiyo amechukua simu, anataka kukata, akaweka mkono hivi. Mkono kiganja chote chini. Hapo mjasikia? Ni yani nilikuwa nazungumza ni ujasiri wa namna ya ajabu. Yaani ukiona mtu ana uwezo hata kuchukua, hata kutishia sime hivi, hata kukutishia. Mtu wa namna hiyo muogope, ana roho. Yaani kuna mtu wanajeshi tu ndio wamejaliwa hiyo ujasiri. Ujasiri, yani kwenye vita na nini na mapambano yeye haogopi. Damu ikiruka, yeye haogopi. Wameenda kabisa wakasoma wakapewa na ujasiri na nini. Lakini mtu wa kawaida, yani wewe ni wa kawaida tu ukachukua yani sime kabisa. Sasa Paulo ilikuwa ndo kazi yake na haogopi. Yaani anamaliza leo anakwenda kupewa barua tena anatekeleza. Sema amen. Akisha kupewa barua na wakuu ya kwenda kuwaua, Paulo anakutana na Kristo. Tukio langu nalolizungumzia kwa kina ni jinsi gani Paulo aliweza kubadilika ghafla. Yaani kitendo cha Paulo kwenda chini anakuja kuinuka, sio Sauli yule wa zamani. Ile roho ya kutokuogopa damu ya mtu imeshaondoka. Ana hofu. Maana Bwana alisema naye akiwa chini. Anauliza, wewe ni nani ambaye mimi nakuuzi? Sauti inamwambia, mimi ni Yesu ambaye wewe unafanyaje? Unaniuzi. Akiwa hapo chini anapewa maagizo. Yaani Sauli anainuka, jamaa anamwambia, tuendelee mzee, twende kwenye kazi yetu tukatekeleze. Sema amina. Kwa sababu Yesu hakusema na jeshi zima, alisema na mtu huyu Sauli peke yake.
Hawajasikia kinachoendelea. Bila shaka alimwambia kwenda kwenye kazi, tukafanya kazi mzee, tukatekeleze. Sauli anamwambia mpango wa kwenda umeisha, mambo yameharibika, mimi sio wako tena, nimekuja huku. Wewe kwa nini wapigi makofi unashangalia? Upige makofi yaliyo na uhai. Anainuka Sauli, amebadilika. Anamwambia sasa wewe nenda. Sauli anatoka kwenye hiyo hali, anaingia kwenye hali mpya. Anapelekwa kulelewa na wazee. Sema amen. Ili aende kupata hatua mpya. Na kuhakikishia watu walikuwa hawamuamini Sauli kama roho zile zimemtoka. Watu walikuwa wakimuona Sauli wanajua huyu jamaa bado sime anayo, na muda wote mambo yanaweza yakabadilika. Kwa kila walipomuona walisema basi hapa kuna kufa kabisa. Kwa watu wa kumsogelea kama vile unavyofikiri kwamba ghafla tu watengeneze, waliendelea kumtafakari huku wakidumisha nguvu ya utafiti kwamba ni kweli hakuna sime au. Kwa kama aliinuka watu tuangalie vizuri, huyu bwana hana kisu kabisa. Walimtafakari katika hayo. Sema amen. Sasa nilichotaka kuzungumza sio hicho, nataka kuzungumza kwamba miongoni mwa watu waliofanya kazi kubwa baada ya Yesu kuondoka ni nani? Ni Paulo. Paulo alifanya kazi kubwa sana. Paulo ameandika vitabu vingi. Amefanya kazi kubwa. Lakini kufanya kazi kubwa kuliambatana na vita kubwa aliyopigana nayo. Maana aliingia gerezani, alikamatwa, alifungwa. Nilichotaka kusema, anawaambia mimi, naomba usome mstari wa 20 peke yake. Mimi sikujiepusha.
Anasema ya kuwa sikujiepusha katika kuwatangazia neno lolote liwezalo kuwafaa, bali niliwafundisha waziwazi na nyumba kwa nyumba,
Paulo anasema, hebu rudia kusoma tena.
ya kwamba sikujiepusha
Katika kuwatangazia neno lolote
liwezalo kuwafaa,
liwezalo kuwafaa.
bali niliwafundisha waziwazi
Jamani, niliwafundisha waziwazi, tena nyumba kwa nyumba.
na nyumba kwa nyumba.
Paulo anazungumza maneno haya, sikujiepusha kuwa. Hebu ukirudi mstari wa 15 anasemaje?
Mstari wa 15 unasema tukatweka kutoka huko,
Tukatweka kutoka huko,
na siku ya pili tukafika mahali panapo kabili Kio.
ndio.
Siku ya tatu tukawasili Samo, tukakaa Trogilio. Siku ya nne tukafika Mileto, kwa sababu Paulo amekusudia kupita Efeso
Alikusudia kupita Efeso merikebuni.
merkebuni, asije akawiwa katika Asia, kwa maana alikuwa na haraka akitaka kuwahi Yerusalemu siku ya Pentekoste kama ikiwezekana. Toka Mileto Paulo akatuma watu kwenda Efeso, akawaita wazee wa kanisa.
Akatuma watu kwenda Efeso, akawaita wazee wa church.
Walipofika kwake akawaambia, ninyi wenyewe mnajua tangu siku ya kwanza nilipokanyaga hapa Asia,
Walipofika akawaambia, mnajua tangu siku ya kwanza nilipokanyaga Asia,
jinsi nilivyokuwa kwenu wakati wote, nikimtumikia Bwana kwa unyenyekevu wote
ndiyo kwa unyenyekevu wote nikimtumikia Bwana na kwa machozi,
na kwa machozi na majaribu yaliyonipata
pamoja na majaribu yaliyonipata kwa hila za Wayahudi.
kwa hila za Wayahudi. Mstari wa 20.
Niuweza TV, sauti ya nabii Niuweza wa Mungu.